La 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 la. Simkinai mpenzi, nishaoza juu yake. Simkinai habibi, azueni msichoke. Simkinai mpenzi, nishaoza juu yake. Simkinai habibi, azueni msichoke. Mtoto ana vishindo, high class mambo yake, kajaliwa uhondo ndo kilo niponza kwake. Jinsi anavyoniendo kiasi ninawirike, ni bure chenu kifundo, mimi ndo mpenzi wake. Aya nini maneno, oh, acheni fitina. Nimempenda mwenyewe, nimemridhi moyoni mwangu. Maneno yenu semeni, oh, sitoki nimenogewa. Oh, fitina niwekeni, mie mwezenu napembejewa. Maneno yenu semeni, nyie mwezenu napembejewa. Fitina niwekeni, oh, sitoki nimenogewa. Nampenda fulani nisipomona naugua, amenijaa rohoni siri naifichua. Oh, nampenda fulani nisipomona naugua, amenijaa rohoni siri naifichua. Mtoto yupo makini, kila kitu anajua. Kunipa nyama laini, tamu yake asilia. Mtoto yupo makini, kila kitu anajua. Kunipa vitu laini, tamu yake asilia.
Nawakaribisha ndugu zangu, wakwe zangu katika sherehe hii, pia kushuhudia kuona sherehe hii. Watizame DVD hii kwa upendo na amani. Karibuni, enjoyini.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, ni ndani ya saluni ya Pyramid iliyo katika manispaa hii ya Moshi, na ndiko bibi harusi wetu mtarajiwa siku ya leo amepata nafasi ya kutengenezwa kwa ajili ya tendo hili la kuagwa nyumbani na kwenda kuanza maisha na mume wake mpenzi aliyemchagua yeye mwenyewe. Na baadaye kidogo tutapata historia fupi ya maisha yake na hatimaye mpaka hivi leo wazazi wanavyomuaga. Mpendwa mtazamaji wa DVD hii ya siku ya leo, mwaka tulionao ni mwaka 2012, miezi ya karibuni kabisa, mwezi wa pili. Tarehe labda bibi harusi atatukumbusha tarehe ngapi leo?
Tarehe 7.
Ni siku ya pekee sana kwako na katika historia ya maisha yako. Watazamaji wanaokuona hapa ulimwenguni Na kokote watakao kushuhudia mkanda wetu wa siku ya leo, wapende kutambua jina lako, waitwa nani?
Naitwa Rabia Kimomo.
Rabia, siku ya leo ni siku muhimu sana kwako, kwa sauti yako nzuri, tueleze tukio uliokuwa nalo siku ya leo.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana katika maisha yangu. Ni siku ambayo naagwa, nafanyiwa send off party. Nimefurahi sana.
Bi harusi, hongera sana kwa furaha uliokuwa nayo. Watazamaji wapende kufahamu kwamba wewe umefika nyumbani kwa heshima kubwa ukawaeleza mpenzi wako huyo ambaye umemchagua, na leo wanamkabidhi rasmi kwenda kuanza maisha ya unyumba. Anaitwa nani?
Anaitwa Hamisi Selemani.
Bwana Hamisi Selemani hatunaye hapa, lakini atashuhudia katika TV yetu siku ya leo, kushuhudia sauti yako, sura yako, tabasamu lako zuri linalo lenye mvuto wa send off. Labda maneno ya furaha ambayo ungependa kumwambia bwana harusi mnapoelekea maisha ya ndoa, binafsi unapenda kumwelezeaje bwana harusi wetu?
Pia tu mume wangu mtarajiwa kwamba tuishi kwa amani, tupendane, pia tuwe wacha Mungu.
Hongera sana bibi harusi wetu wa siku ya leo. Yuko yule au yuko mtu muhimu sana ndani ya familia yenu, na pengine mmezaliwa wangapi kwenu?
Kwetu tumezaliwa 6.
6. Wako wengine ambao hawajaolewa na wengine wameolewa au wataoa. We kama mwana familia, unapenda kuwaelezaje wale wanaobaki katika familia?
Kwa kweli nashukuru familia yangu kwa sherehe ambayo wameniandalia. Nawapenda sana na nawasihi wawe wacha Mungu.
Ni bibi harusi mtarajiwa na yule mpambe wake ambaye ni mdogo wake.
Asante.
Kwanza kwa kukubali kuwa mpambe, mpongeze. Bibi harusi, mpongeze mdogo wako. Mpe mkono na busu. Asante sana. Siku ya leo ni siku ya furaha sana, tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2012. Bibi, habari yako?
Nzuri.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana.
Sana.
Unashuhudia matukio makubwa ya kihistoria unapoona dada yako anaolewa na mume wake mpenzi. Kipekee wewe unaweza ukamwambia dada yako jambo lolote la msingi katika maisha yake ya ndoa.
Labda huko atakapoenda kwenye ndoa yake
Bi harusi, tutazame, endelea.
avumilie kwa jambo lolote, maana maisha ni kuvumiliana. Avumilie yote na ampende kila mmoja.
Kwa maneno hayo basi pia mpongeze bibi harusi kwa kuwa ameonyesha heshima katika familia yenu. Binafsi mpongeze. Oh, thank you. Dada, bye. Mwage dada yako anaondoka. Ila utakwenda kwake siku nyingine.
Yeah, nitaenda sana.
Sawa sawa.
Tuko pamoja bado.
Basi aha. Basi mimi nawatakia ndoa nzuri yenye amani, furaha na upendo. Haswa sherehe yako labda bibi harusi inafanyikia wapi?
Inafanyikia Police Line Hall.
Aha.
Fair.
Thank you.
Send your friend.
Kitabasamu ningefurahi.
Wapendwa watazamaji, sasa tukiwa tunajiandaa kutoka katika saluni hii na kuelekea nyumbani kwa wazazi wa bibi harusi kwa ajili ya safari kuu ya kuweza kuanza kuangalia shantingi mbalimbali za maeneo ya Double Road na sehemu mbalimbali za jiji la Moshi. Bibi harusi ataweza kuwajulisha mambo mbalimbali yatakayojiri katika safari mbalimbali tutakazopita ndani ya barabara zinazohusiana na jiji la Moshi. Tuwakaribishe ambao mkuweza kufanikiwa kufika kushuhudia msafara wa bibi harusi ambaye anatoka katika saloni hii na kuweza kutembea barabara mbalimbali na hatimaye kuingia kwenye ukumbi wa Police Line ambao uko ndani ya jiji la Moshi. Karibuni sana watazamaji mbalimbali muweze kushuhudia matukio mbalimbali yatakayojiri katika barabara zetu. Bibi harusi, karibu uweze kutembea kuelekea. Wapendwa watazamaji, maharusi wakiwa wanatoka katika saluni hii Pyramid Saluni wakielekea kupanda katika gari lao waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya shanti mbalimbali za maeneo ya mbalimbali katika jiji la Moshi. Mhusika mkuu katika gari hilo akiendelea kufungua milango kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji, maharusi wetu wakipanda gari hilo na kwa ajili ya safari ambayo tutazunguka ndani ya jiji la Moshi. Tunao waandishi mbalimbali wa habari waliokuwa wamefika wakiendelea kuchukua matukio mbalimbali kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji, gari ikiwa inaondoka katika mwendo mdogo mdogo kabisa Kwa ajili ya kuanza msafara mkuu wa kuelekea maeneo mbalimbali ya barabara zinazohusiana na barabara kuu za ndani ya jiji la Moshi. Ni gari iliyobeba maharusi wetu watarajiwa ambao watafunga ndoa yao ndani ya siku chache katika jiji la Moshi. Wapendwa watazamaji, moja ya mazingira mbalimbali bibi harusi alipokuwa akiishi kama jinsi tunavyoona, wakiwepo wanafunzi waliokuwa wanashuhudia baada ya kutoka shuleni wakaona kwamba waje waangalie mazingira mbalimbali jinsi bibi harusi alipotokea na kule anakoelekea kama yatakuwa anafanania.
All you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Oh, goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say.
Na hapa wako wabibi. Bibi, shikamoo.
Si marhaba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za leo?
Nzuri za kwako.
Watazamaji wanaona ulivyo na matabasamu mazuri ya send off. We bibi, kwa mfano wewe ni nani kwa bibi harusi?
Mimi ni mjukuu wangu,
Ni mjukuu wako eh? Umemzaa nani kwa huyu bibi harusi?
mwanaye wake mamake.
Mama yake. Sasa umesafiri kutoka wapi mpaka mjini Moshi?
Nimetoka nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu. Navache sana.
Haya.
Wewe tonga mpaka Moshi. Aha, sasa Wapare wanataka kusikia ukiongea live namna hii kwamba furaha uliokuwa nayo kwa lugha ya Kipare. Ukielezea furaha yako kwa kumuona mjukuu wako leo anamwaga na anaenda kwa mume wake.
Kweli.
Kwa Kipare. Nihadisie mimi kwa Kipare furaha uliokuwa nayo.
Eti nina raha sana.
Ehe.
Nina raha sana kwa kuweza kumchungua mjukuu wangu kumkabidhi hamume.
Ehe. Basi yuko bibi mmoja ambaye alikuwa na furaha zaidi. Habari yako bibi?
Nzuri.
Jina lako naitwa nani?
Naitwa Saudia.
Kwa hiyo bibi harusi ni nani kwake?
Mjukuu wangu.
Mjukuu. Hongera sana.
Asante.
Wewe tonga mpaka Moshi.
Nevume mwanga.
Wewe tonga na budget.
Nevume mwanga.
Asante sana. Basi ni furaha kubwa kabisa. Tunawashukuru sana mabibi zangu.
Haya, tunashukuru hata sisi.
Karibuni sana ukumbini.
Haya.
Kwa we mama ni mama yake na bibi harusi au nani yake?
Ni mjukuu wangu.
Ni mjukuu wako na wewe?
Yaani amemzaa mama yake.
Ah, wewe ndio umemzaa mama yake na bibi harusi kabisa.
Mjukuu wangu.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Sasa mama, kuna watazamaji mbalimbali wanaopenda wakujua jina lako. Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Rehema.
Rehema eh? Au mama nani?
Au Bibi Rama.
Aha. Sasa mwanao au mjukuu wako anaolewa. Sasa unanyang'anywa na kijana mmoja kabisa ambaye ni alikuwa ni mume wako na ulikuwa unamtazamia. Unamwambiaje kijana mchukua nani mjukuu wako?
Huyo kijana napenda tu amchukue kwa sababu ndio kawaida.
Aha. Kwa ni hali ya kawaida eh?
Ndio kawaida. Kuolewa ni jambo la muhimu, tunafurahi sana.
Hautaona wivu?
Sasa tunaona wivu wa nini?
Sitaona wivu kwa sababu muda ndio huu.
Aha.
Naye aende kwake.
Asante.
Na yeye apate kwake.
Haya.
Akajitegemea, ajue maisha ni nini.
Sawa sawa. Haya. Wapendwa watazamaji, kama jinsi unavyoona katika mkanda wetu, bibi harusi akiwa anaingia nyumbani kwa wazazi wake baada ya kutoka safari ya saluni na kuweza sasa kuagana na wazazi wake na huku kuandaa safari ya kwenda ukumbini kwa ajili ya kwenda kumpokea mume wake mtarajiwa. Tunao watu mbalimbali waliokuwa wameambatana na bibi harusi wakiwa wamejiandaa kutoa maneno mazuri kabisa yatakayoweza kumjenga bibi harusi na kumuongoza katika hali ya wanandoa mahali atakapokuwa akielekea. Tunaye dada ambaye hatujamfahamu kwa jina, anaweza kujitambulisha kwa jina lake na kisha tukajua yeye anahusikaje na bibi harusi.
Mimi ni mama yake mlezi.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za kwako? Wewe unaitwa nani?
Nzuri, habari za kwako? Mimi naitwa Mary Kimomwe.
Kimuhi.
Kimomwe.
Kimomwe.
Ndio.
Sasa kuna Mary wa Kiislamu na Mary wa Kikristo.
Mimi ni Mary wa Kikristo.
Wa Kikristo.
Ndio.
Na huyu bibi harusi anayeolewa anaolewa katika dhehebu gani?
Analelewa katika dhehebu la Kiislamu.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa kama mama mdogo umelizia kabisa kwamba mtoto aende katika.
Nimeridhia kabisa kabisa kwa sababu sisi kwetu tumechanganyika.
Aha.
Bibi yetu anayemzaa baba ni Muislamu, alikuwa Mkristo.
Ndio, ndio.
Na baba yangu alikuwa Muislamu.
Aha.
Na mama yangu ni Muislamu, lakini mimi ni Mkristo tena Mluteri.
Aha.
Aha. Sasa ukiwa unashuhudia siku ya leo kwamba bibi harusi ambaye ulikuwa unamlea anaolewa, maneno ya upendo ambayo ungemtakia katika safari yake mpya ya maisha ya ndoa.
Ndio. Asante, ninampenda sana mtoto wangu. Kitu ninachomwambia ni kwamba awe na upendo na watu. Atakutana na watu wengi, wakubwa, wadogo, awape heshima wote. Huko anakokwenda kwa wakwe zake ni wazazi wake, awalee na awapende sana.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Labda kipekee sasa bwana harusi unamwambiaje bibi?
Bwana harusi namwambia ampende sana mke wake. Ampende sana mke wake na waishi kwa upendo, kwa amani, na Mungu awajalie sana.
Basi hongera, ni mmoja wa wapiga picha wetu wa siku ya leo tukimwaga mama mdogo bibi harusi wetu wa siku ya leo. Basi tunatakie tu utazamaji mwema wa mkanda wetu wa siku ya leo.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana bibi. Haya.
Wapendwa watazamaji, kama jinsi mnavyoona, moja na familia wakiendelea kupata picha mbalimbali na bibi harusi mtarajiwa ambaye ndani ya siku chache atafunga ndoa na mume wake mtarajiwa ambaye ndani ya muda mchache mtakuwa mmemfahamu kwa jina lake na kwa sura yake inaweza kaonekana katika TV yetu au mkanda wetu kwa siku ya leo. Tunao watu mbalimbali waliokuwa wamemkumbatia bibi harusi, labda kwa mwandishi wa habari mwingine ambaye alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kuweza kuwahoji aweze kuzungumza nao kwa siku hii ya leo. Karibuni.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama unavyoona yuko mabibi ambao ni wake. Bibi labda ambao umevaa shati zuri na suti safi ya siku ya leo, habari yako?
Nzuri tu, habari za kwenu?
Nzuri tu. Ukiwa umemkumbatia bibi harusi wetu mtarajiwa wa siku ya leo ambaye ni bibi yako, unamuita bibi, anaolewa, na ungependa kumwambiaje katika safari yake mpya maisha ya ndoa?
Napenda kumwambia kwamba aende aishi vizuri na mume wake na Mungu atawabariki.
Kama wewe ulivyoishi vizuri na mume wako na hatimaye sasa leo unashuhudia ndoa ya watoto wako.
Ndiyo. Leo nashuhudia ndoa yao.
Hongera sana. Mpe mkono kwa kumpongeza. Asante sana bibi. Asante. Mbusu basi. Asante. Hapo inapendeza. Na huyu mwingine yuko hapa, bibi yake vile vile. Bibi, habari yako?
Nzuri
Ukiwa unashuhudia tukio zima la send off ya siku ya leo, ukiwa unaagana na bibi yako, wewe unataka kumtakia nini katika maisha yake mapya ya ndoa?
namtakia maisha yake mazuri, aende aishi vizuri,
Na unaombeaje bwanake anayemuoa? Yule anayemuoa unamwambiaje anapomchukua binti mzuri namna hii?
naye aishi akae naye vizuri, waishi naye vizuri kama sisi tulivyoolewa tukaishi vizuri mpaka leo tuko ndani ya ndoa.
Muage sasa. Binti ukaishi vizuri.
Haya,
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru. Hivi wale Wapare wanaotazama huu mkanda kwa furaha uliokuwa nayo kwa lugha ya kwenu ya kule nyumbani, hasa unapozungumza ukiwa pale nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu nivati vandrione na harusi ya mjukuu wangu nifurahi sana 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 sana.
Abache, abache sana. Asante sana.
Nachungua mjukuu.
Aya. Ni moja ya furaha aliyokuwa nayo bibi akielezea jinsi ambavyo akiwa pale Upareni anamuelezea mjukuu wake anapoolewa siku ya leo. Nawashukuru sana.
Haya,
Karibuni sana ukumbi wa Coast Live.
nashukuru.
Bibi harusi akiendelea kupata picha mbalimbali.